Kulikuwa na kijiji cha Jikomboe. Kijiji kilikuwa kizuri, kilipendeza, kina rasilimali watu. Jamani, katika kijiji cha Jikomboe kulitokea mkulima wa miwa.
Akajikomboa.
Alilima miwa mingi na kwa muda mrefu sana, lakini ni mua mmoja tu ambao ulistawi. Jamani, mua ulivutia, ulipendeza na kila aliyeona alitamani kuula. Jamani wapenzi, nisiwamalizie utamu, acha nifungue pazia muone nini kiliendelea kati ya kijiji cha Jikomboe.
Na mua.
Halo. Halo. Jamani, mimi niliyeko mbele yenu ni mkulima niliyetokea kulima miwa mingi katika kijiji cha Jikomboe. Nimelima miwa mingi, lakini umetokea mua mmoja tu uliostawi vizuri, hadi kila mtu aliyotamani ameupenda, hadi angalia wadudu wanaunyemelea. Sasa subiri kwanza ni ukate huu mua ndo niendelee kulima. We, ishia hapo hapo.
Ya Solipos.
Kwa hiyo umu anakula mimi kwanza, alafu wewe utakula baadaye.
Wewe nakukemea, pepo toka, achia umu. Wow! Sasa ni zamu ya kuteta upako. Niachie mua, nile nishushe upako na kukemea katika jina la Yesu. Leta kisu nikate mua. Leta. Sasa ni zamu yangu. Shika neno la Bwana nipate upako. We shida nini?
Mtumishi wa Bwana, Ni zamu yangu kula mua sasa ili nishushe upako.
Mbona unakata mua? Hivi unajua unaongea na nani?
Sawa, ni
unaongea na Dangote eti.
Samahani, lakini ni mtumishi wa Bwana tu.
Hebu weka mua chini.
Sawa sawa.
Weka mua chini.
Mua. Mua jamani.
Unajua utamu wa mua wewe?
Hivi ni mkulima niliyelima mua.
Yaani tajiri kama mimi. Unipimi kwa macho, yani hata kwa miwani unioni.
Jamani mua.
Wangapi wamenizumu? Mimi unanizumu kwenye zaidi mila. Yaani Hebu ninulie kisu hicho.
mua.
Inua kisu basi.
Mua jamani. Mtumishi wa Bwana anatakiwa kupata upako. Mua jamani.
Juisi nilotoka kunywa. Unajua kiwanja cha TTC pale Moshi imetengenezwa na mua.
Mua jamani.
Hebu nipe kisu.
Jamani, tugawie basi mua jamani. Jamani, nimelima mua wangu. Mua jamani.
Nitakupiga beto mchungaji. Ikipita unalipia. Sinaga mautani mimi. Aya, kata mwaga hiyo wote hapa na mimi unipe.
Haleluya. Haleluya. Bwana mjibu maombi.
Mua huo mtamu.
Jamani mua.
Jamani, hivi muona mua ulivyo Angamiza kijiji cha Jikomboe. Mua haukuangalia ni daktari, haukuangalia ni nesi, haukuangalia mchungaji wala mwanafunzi. Jamani, Jikomboe yetu. Sababu ya mua tu, mua mmoja tu. Hivi unaweza kuniambia mua ni nini? Mua ni ugonjwa wa ukimwi. Hauangalii ni mwalimu, ni daktari wala ni nesi. Naomba muwe makini na mua. Davai popote ulipo, mua huo. Asanteni sana, tumeishia hapo.